Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Kutuhudumia. Na Mungu akubariki sana.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wangapi wanayo furaha leo? Hebu inua mkono, sema amen. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Sasa basi, tutakwenda kuwa na somo zuri. Tulitoka kwenye kazi za maombi, tumeingia kwenye kazi za Roho Mtakatifu, japokuwa nitasummarize kidogo ile kidogo. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Najua tuna watu wengi ambao hatukuwa nao katikati ya ibada hii iliyokuwa inaendelea, na miongoni mwao wamekosa ibada ile ya jana, ilikuwa muhimu sana ya kushukuru. Tutawapa nafasi baadaye na nyinyi mtapata, ninyi ambao mkuweza kushiriki ile ibada ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyowatendea tangu mwaka umeanza mpaka leo. Hizo shukrani zetu tumesema tunataka zituvushe 2023 tuingie 2024 kwa viwango. Sema amen. Hatutawanyima hiyo fursa, tutawapa hiyo fursa ili wiki ijayo hizo bahasha mtazileta mahali hapa. Sema amen. Kazi itaendelea. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Amani ya Yesu iwe pamoja na wewe. Tulikuwa na somo zuri, tulisoma katika kile kitabu cha Ayubu mlango wa 22. Naweka kidogo hapa afu naingia kabisa kwenye somo moja kwa moja. Ayubu mlango wa 22 na ule mstari wa 27. Na mkono wako juu vizuri, sema: Ee Mungu, unibariki mchana wa leo, nisitoke kama nilivyoingia tu, nitoke nikiwa kiumbe kipya sana, kilichobadilishwa, kilichofanywa upya kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na kuhitaji Roho Mtakatifu utembee katikati yetu leo, ufanye mambo ya ajabu kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu ya Roho wako ndani yetu. Naomba baraka zako sasa katika jina la Yesu Kristo, sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa nitasoma hapo na nitasoma upande wa pili. Nitasoma hapo afu nitasoma katika Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 4 mpaka wa 8. Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu 22 mstari wa 27, utamwomba yeye naye atakusikia, nawe utazitimiliza nadhiri zako, nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Hapo atakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Hebu sema kuna kuinuka tena. Rudia tena, weka mkono wako kifuani, sema kuna kuinuka tena kiroho, kuna kuinuka tena kiafya, kuna kuinuka tena kifedha, kuna kuinuka tena kiuchumi, kuna kuinuka tena kielimu, kuna kuinuka tena kibiashara, kuna kuinuka tena katika uvuvi, kuna kuinuka tena katika ufugaji, kuna kuinuka tena katika elimu.
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa kwanza, Matendo ya Mitume mlango wa kwanza, wanatheolojia walipendekeza hiki kitabu kingeitwa Matendo ya Roho Mtakatifu, lakini kwa sababu kwa spidi kilishaandikwa tayari, haya matendo ni ya Roho Mtakatifu. Aliwasaidia tu mitume kufanya vile, lakini mitume bila Roho Mtakatifu hawana chochote cha ziada. Katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza, tukianzia mstari wa kwanza, Biblia inasema kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo, katika habari ya mambo yote Yesu aliyoanza kufanya Yesu na kufundisha, hata siku ile alipokuwa amechukuliwa juu, alikuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyouhusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Mungu Baba, libariki neno lako tena katika utukufu wa jina la Yesu, sema amen. Wangapi wako tayari kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu asubuhi ya leo? Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumekuwa na somo lililokuwa linasema kazi za maombi na kazi za Roho Mtakatifu. Katika kazi za maombi tulifafanua, tulieleza kwamba, nikakupa pointi chache hata wewe ambaye hukuwepo, kwamba usipoomba unawaimarisha adui zako. Nikatoa pointi ya pili, nikasema ukiwa mvivu kuomba, kumpigia Mungu magoti, iko siku utawapigia magoti wanadamu. Nikatoa pointi ya tatu, nikasema maombi yako yasipokusaidia wewe mwenyewe binafsi hayawezi kumsaidia mume wako wala mke wako wala watoto wako wala familia yako. Maombi lazima yakusaidie wewe kwanza. Unajua kuna watu akitaka mume wake aokoke anachukua tracts anampelekea. Wewe ndio tracts, maisha yako yale yaonyeshe, alafu omba aone kabisa umebadilika, wewe yamekusaidia na yeye atasaidika. Ndio maana wanaume tunachana tracts, ukiniletea mimi nachana. Mimi sitaki kuona tracts. Nataka nikuone wewe unavyoishi maisha yako. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka nione maisha yako. Umebadilikaje? Hicho unachotaka mimi nikifanye kimekubadilisha kiasi gani? Kwa maombi yako yasipokusaidia wewe, hayawezi kumsaidia mtu mwingine yoyote. Kwa taarifa ya kwamba huwezi kumfikisha mtu mahali ambapo wewe hujawahi kufika. Sio rahisi. Lazima wewe kwanza ufike, ubadilike wewe kwanza, ufanyike upya wewe kwanza. Propaganda za tracts hatuzitaki. Wewe kwanza ubadilike, maombi yako yatabadilisha familia yako. Sema amen. Nilikazia sana juu ya umuhimu wa maombi. Naweza kuongeza pointi nyingine leo. Mambo yote yanayosuluhishwa kwa vikao, kwa diplomasia, sijui kifalsafa, kwa jinsi gani, matatizo yote yanayosuluhishwa kwa jinsi hiyo yanaweza kujirudia. Na sisi tunaona kabisa hata yanayosuluhishwa Kasema kazi ya kwanza ni kuhimiza ahadi za Mungu zitimie. Maombi hayawezi kubadilisha chochote. Kitakachokusaidia ni uzijue ahadi za Mungu, uombe sawasawa na ahadi za Mungu, utauona mkono wa Mungu. Maisha yetu yamejengwa kwenye mfumo au kwenye system ya ahadi ya Mungu. Huwezi kuomba chochote nje ya ahadi za Mungu. Ukizijua ahadi za Mungu unaweza ukaomba chochote unachokitaka na Mungu atakutendea. Punga mkono kama unayo amani, kama unayo furaha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikazungumza tena katika waraka wa point namba 2, kazi ya maombi namba 2. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 ule mstari wa 6 na wa 7 si wangapi? Anasema nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Kazi ya pili ya maombi ni kumfanya Mungu ashughulike sana na mambo yetu. Tukiomba Mungu anashughulika, tusipoomba Mungu ashughuliki. Haangalii sura, haangalii rangi, haangalii cheo, haangalii kimo cha mtu. Ujanja ni kuomba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naweza nikakuongeza pointi nyingine. Kule ambako hauwezi kwenda na mahali ambapo hauwezi kupafikia, maombi yanaweza kuwakilisha. Sema amen. Huwezi kumfikia mkuu wa nchi, lakini kupitia maombi unaweza ukamfikia. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Unaweza ukamfikia kupitia maombi. Unajua maombi ni kama remote control. Unaweza ukafunga unachokitaka na unaweza ukakifungulia unachokitaka. Uko chumbani kwako, uko huko tu, nafunga hiki katika jina la Yesu, nafungulia hiki katika jina la Yesu, nakataa hiki katika jina la Yesu, nakiombea hiki kifanikiwe katika jina la Yesu. Hata jirani yako ambaye anakushikia mapanga huwezi kumsogelea, lakini maombi ni kama remote control. Unaweza ukamgusa kupitia maombi, ukambadilisha kupitia maombi, ukamkamata kupitia maombi, ukambadilisha kupitia maombi. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Tuko pamoja na Mungu. Nikaja kumalizia pointi ya tatu katika kile kitabu cha Marko 9 mstari wa 29 kwamba hii haitoki isipokuwa kwa kuomba. Kasema kuna vitu huwa havitoki mpaka kwa maombi. Namna hii kwa maombi. Iko namna inatoka kwa maombi, iko namna inatoka kwa sadaka. Hata kama unaomba sana mpaka tumbo linatoboka, kama hutoi sadaka hiyo haitoki. Ndio maana tunakuwa na sadaka na bado tutaendelea kutoa sadaka. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Na iko namna tulisema inatoka hiyo ya sadaka, nilisema katika Ayubu 42 mstari wa 8 mpaka wa 10, wa 7 mpaka wa 10 kuendelea kule. Na namna nyingine, namna hii haitoki isipokuwa kwa kuomba. Kuna namna hazitoki isipokuwa kwa msamaha. Kama we ni muombaji mzuri sana, mfungaji mzuri, huna roho ya msamaha, siku nyingine utashangaa umepagawa. Haijalishi una miaka mingapi kiroho katika imani. Mbingu sio ya babako wala sio ya mjomba wako. Msamaha ni lazima. Mshike mkono mwenzako mwambie msamaha ni lazima. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Msamaha ni lazima. Wewe fanya utakachofanya sana, kama huna msamaha kwanza mbinguni kwenyewe uendi. Maana umejaa magugu ndani ya watu, umewajaza kifuani kwako. Mungu hawezi kukuingiza kwenye ile mbingu, unaingia na magugu kifuani mwako unaenda nayo. Unajua Mungu yuko strict sana kwenye jambo la msamaha. Kuna vitu sikuvinena, lakini naweza nikaongezea point kwenye hilo. Wanapogombana watu wawili wa Mungu, wanapochukiana, Ukasema yuko kwangu tu, acha nigombane naye, simsamehe, lakini malaika wa Mungu mimi ni naye. Nakwambia hata ukinena kwa lugha unaweza ukawa unanena tu, ni namna tu, kwa sababu Mungu sio mgambo, Mungu sio polisi. Akikupa lugha unaendelea nayo tu. Ndio maana kuna wengine wana lugha wanapiga moja moto, moja baridi, wakija hapa wanapiga lugha. Mungu anyang'anyagi lugha. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kuna watu wanajifariji kwa lugha. Unaweza ukanena kwa lugha na mbinguni usiende. Hatuingii mbinguni kwa lugha, tunaingia mbinguni kwa maisha matakatifu. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hatuingii kwa lugha. Unajua humu kuna watu wa lugha wengi sana. Hata jana nimesema. Anapiga lugha lakini zaka hakuna. Lugha isiyo na zaka mbinguni huendi. Nimesema jana. Ukimkuta anavyopiga lugha utafikiri huyu mbingu ni yake peke yake, wengine wote waende. Yaani bonge ya lugha. Tunauliza zaka iko wapi sasa? Jina la Bwana libarikiwe sana. Wewe piga lugha lakini tuletee zaka kwanza. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Piga lugha zote za mbinguni na za duniani, lakini zaka kwanza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuko pamoja? Alafu kinachonishangaza baba askofu, kwenye ishu ya zaka, fungu la kumi, hata wale waliosoma wanajifanya hawajui hesabu. Tuna masomo hapa, mengine yako serikalini, mengine kwenye wizara, mengine yako kwenye manini, lakini fungu la kumi, sehemu ya kumi, hawajui hesabu kabisa. Yaani ni mbumbumbu. Vitu vyote wanajua kuhesabu, lakini zaka wasomi mpaka wanatambuliwa kimataifa, lakini kwenye zaka hawajui hesabu, hawajui. Kwa Mungu hawajui. Sehemu ya kumi hawajui. Sasa sehemu ya kumi ukishika hivi hiki kitu kimoja unakichana mara mbili, kisha kichana vinakuwa vinne, vinakuwa sita, vinakuwa nane, vinakuwa tisa, 10. Katika kama ni mshahara ugawe mara 10. Hii moja sio ya kwako, yaani sio yako, yaani ulazimishe usilazimishe, sio yako. Iwe senti 50, iwe shilingi 100,000. Kwa taarifa yako, hakuna mtu asiye na zaka. Huyo ambaye hana zaka ni anakaribia kuwa marehemu, au ni marehemu ndio hana zaka. Unanielewa ninachokizungumza? Ambaye hana zaka ni marehemu au anakaribia kuwa marehemu. Kwani zaka ni nini? Ina maana wewe upatagi 500, si utoe hata 50 basi, pole mwalimu. Ina maana huna hata 50. Hebu muulize mwenzako, mwambie ina maana hata 50. Muulize hapo jirani, mwambie hata 50 huna. Basi kama huna wewe ni marehemu au unakaribia kuwa marehemu kabisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani huna hata 50 kweli? Muulize na wa pili mwingine, maana mwingine hajasikia. Mshike na huyo hataki kushika mkono. Mshike kabisa, hata 50 huna. Basi wewe ni marehemu au unakaribia kuwa marehemu. Duniani hakuna asiye na zaka. Huna 500, huna 50. Si ulichopata unakigawa kwa 10? Sema amen. Ulichopata unakigawa kwa nini? Unakigawa kwa 10. Si 500 ukigawa kwa 10 inakuwa 50. Sasa hiyo una. Muulize rafiki yako, mwambie hata hiyo una kweli? Jina la Bwana libarikiwe sana. Haya si ni maajabu. Watu wanatakiwa waanze kuja kuwatazama watu wa jinsi hiyo kutoka madunia mengine, wawaone hao watu. Hapa hawana zaka. Hakuna mtu asiye na zaka. Ila kuna watu wameamua kuahirisha safari ya mbinguni.
Akasema habari ya rais mmoja wa nchi zetu zinazozunguka hizi za maziwa makuu wakati wa COVID, akasema sitaki kuona coins kwenye chombo cha sadaka, maana zinaambukiza COVID. Nataka nione noti noti tu. Yaani we kweli, mbona upeleke kwa babako mzazi 500? Mungu umemwonea, ina maana babako ana nguvu kuliko Mungu. Baba mkwe wako ina maana ni bosi, hata roho yako anaishikilia kabisa, yeye ndio Mungu wako. Usimchezee Mungu. Ndio maana maisha yetu yamekwama. Tukitaka kutoka hapa kuyapandisha maisha yetu, mpandishe chati yake na heshima yako Mungu anayostahili. Sema amen. Hebu mwambie mwenzako, mpandishe chati Mungu anayostahili, muondoe pale ulipomweka, unapomfananisha. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sasa basi, hizi ukishazikata zikiwepo hizi, hii unatoa ya Mungu usiku. Kuna watu ni waongo humu, hata watafika mbinguni ni waongo. Utasikia mimi na wapaga wajane fungu la 10. Ina maana katika hizi 9 hawataki, wanataka hii ya Mungu peke yake. Hao ni wajane, ni mapepo unawapa. Mimi nawapaga yatima fungu langu la 10. Ina maana hizi zote hawataki, wanataka wachukue ile ya Mungu tu. Hao ni yatima, ni mapepo unawapa. Kama una mzigo na wajane, ziko hizi 9, peleka kawape. Una mzigo na yatima, chukua moja katika hizi 9, kawape. Una mzigo na toto tundu, chukua hii, kawape. Unga mkono kama ninavyokueleza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwani lazima uchukue ya Mungu tu ile uitoe wewe uipeleke, ndio ulivyoagizwa. Kule ndio ghalani, ile ndio madhabahu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuache wizi, tuache utapeli, tuache uongo, tuache ubabaishaji. Nimalizie kwa mfano halafu nianze niingie kwenye pointi zangu. Nitamaliza sio muda mrefu. Kanisani kwangu nilipokuwa nasali mwaka 90, nilikuwa mchungaji pale. Nasema lile kanisa lilikuwa maarufu kwa sababu kulikuwa na waimbaji kama kina Mzee Makasi, kina nani waliookoka mahali pale. Lile kanisa ndio wanangu wa kiroho waliokokea pale. Kwa ilikuwa maarufu sana na watu wengi waimbaji maarufu wamezaliwa pale, kwa mmoja wawili. Sasa basi, nilikuwa na mama mmoja, alikuwa ni mama mmoja anajitoa sana kanisa. Anajitoa sana kanisa. Wakati kanisa linaanza, kanisapoti sana kwenye kazi ya Mungu vizuri. Sasa ile sapoti yote anayosapoti, sikujua kama atoi zaka, wala nilikuwa sifuatilii, nilikuwa naangalia sapoti. Nisikilize. Baadaye alikuwa anafanya kazi kwenye wizara kubwa tu ya afya, akastaafu. Sio kustaafu, redundancy walimweka. Wakampa serikali hela nyingi sana sana, lakini zilipotumika zilitumika, utafikiri mtu anatumbukiza chooni, zikapotea sekunde tu. Hana hela, hana kiwanja, hana nyumba, hana nini, hana mashine ya kusaga, hana chochote. Lakini sababu kubwa ni kwa sababu hakutolea zaka pesa zake. Baadaye akawa kama maskini wengine, hata watu wakaanza kumshangaa, wakija, huyu alikuwa hivi, ilikuwa hivi. Sikiza ndugu yangu nikueleze. Siku moja natembea njiani nikakutana naye. Nilipokutana naye nikamwambia, mama wewe, Kuna sadaka zingine tunazozitoa hapa, tukisema tuziweke hapa, kila mtu aje achukue ya kwake. Kuna wengine wataogopa kuja kuchukua. Kila mtu aje achukue moja hapa tu, aamue tu askofu hapa, aamue aseme tunazimwaga hapa, kila mtu ile aliyoitoa aje aishike. Kuna wengine walivyovaa na sadaka aliyoleta hapa sio sahihi. Kwanza wengi tunasema msije kikundi, tunamwangalia mmoja mmoja anachukua sadaka yake. Jasho lingewatoka watu hapa, wengine wasingekuja kuchukua. Unga mkono kama unanielewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna watu wasingekuja kuchukua sadaka yao hapa, wangejifanya kama mimi siioni niliyoileta, wakati iko hapa. Mungu atusamehe sana. Mungu atusamehe sana. Mungu atusamehe sana. Kwa hiyo nikamwambia tufanye kama tunamfanyia Yesu, kasimama mbele yetu. Nikasema kikaranga hiki nani atakichukua? Kilikuwa cha 100 sijui 200. Akasema mimi nitachukua kwa 1000. Mwingine hii kwa 1000, mwingine kwa 1000, watatu niliwapata, mwingine kwa 50, mwingine kwa hivi. Vile vikaranga 10 ambavyo vingepata shilingi 10 au 20 au 5,000 au namna gani, vikapata 500,000. Sema amen. Pale pale vikapata laki ngapi? 5. Nikamwambia hizi utaenda kuzifanyia nini kwanza? Kuna watu hata Mungu akiwapa hela anaogopa kuwapa hela hapa, wakipewa wengine ataongeza mke, mwingine atafanya anachokijua. Ndio maana Mungu anajua, Mungu anaelewa. Yaani hazitakuja mpaka umechange kwanza fikra zako, ile mazingira yako yote yamechange, ndio Mungu analeta hela. Kwa hiyo zikawa 5. Sasa utafanya sasa, nitaenda kununua mabele yale ya nguo za mitumba. Akaenda kununua Kariakoo, akapata mawili kwa wakati ule. Akauza la kwanza, anataka kuuza la pili, kukawa na kakoti kako mle ndani ya lile bele. Kakoti ka handsome, ka kijani. Akikashika hapa zinakuwa kama zipo karata za kuchezea, kama zipo karata za kuchezea. Akawa nakatupa huko, hebu subiri nitaangalia hizi karata baadaye, niwatolee watoto wangu wakachezee. Anafikiri karata ziko mle. Nitatoa wakachezea. Akamaliza lile, wanakashika watu wamekasukuma, sema hebu acha kwanza, hapo kaache kwanza. Akasaacha kwanza. Akakashika kuchana, akakuta zimo dola za Kimarekani mle ndani. Alipoenda kuzipeleka kwenye change, kuziconvert kuwa kwenye hela zetu za Kiswahili hapa za Kiafrika, za kwetu Tanzania, zilikuwa kumbe ni milioni 15 pale ndani. Milioni 15. Alipopata zile pesa kanisani hakukanyaga tena. Ni kama watu wengine hapa walioponywa hawatakanyaga tena kanisani. Yaani una bahati mbaya sana. Yaani ni heri uendelee kila siku, baraka zako zitaendelea, zitaongezeka. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Hakukanyaga kanisani tena. Alikuwa anaitwa Mary huyo mtu. Hakukanyaga kanisani. Nasikia tu mchungaji fulani, unajua siku hizi ana hela sana. Kapata hela ulipomwombea juzi, milioni 15 anazo. Lakini amesema akikutana sasa, mwambie mchungaji nampenda. Akikutana na mtu mwambie nampenda sana mchungaji Andulile sana. Alafu anapopita njia haiko mbali na kanisani, kama kwenye ukuta tu hapo. Siku nyingine nikajikaza nikakaa pale nione atakavyopita hayo masaa anayopita. Sikuona, nikaingia kanisani, naingia tu anapita sasa, mwambie ninampenda sana. Hii mambo ya ajabu sana katika dunia. Kuna upendo gani hapa?
Sasa zile pesa zikamchanganya. Akikuta vijana wanacheza mpira anasimama pembeni. Kisha maliza mpira, hebu kimbia wewe kalete soda kreti kadhaa, zinawekwa kreti hapo. Akikuta sijui kikundi kundi cha machizi chizi gani wamesimama, njoni hapa. Aligawa gawa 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 pesa, gawa gawa ovyo, gawa gawa pesa, gawa gawa ovyo, pesa zikaisha. Hajanunua mashine ya kusaga wala chochote wala zaka wala nini. Zilipoisha ikabaki ile 500,000 aliyoichukua madhabahuni kwa Mungu na ikaombewa na Mungu. Anasema nikitaka niitumie, naona kama mtu ananyofoa roho yangu anaitoa, nahisi mauti, kifo. Nikitaka niitumie nahisi kifo, yani naona kama mauti imenifunika, nataka kufa. Tulikuwa tunaomba siku hiyo, tunaombea nchi, tuna siku 5 tumekaa ndani, hatukutoka. Ile siku tukashangaa anatugongea ngongo ngo. Sisi tulisema siku ya mwisho hatutafungua. Akaja saa 5 tukufungua, tuko ndani. Saa 6 tukufungua, 7 tu. Saa 9 kwa sasa ni jioni, hebu ngoja tufungue. Labda wanakuja kwenye ibada kuulizia au kitu gani. Kufungua, alikuwa amebeba ile 500 500 mipana ile mikubwa, kaifunga na raba bendi. 500,000 imetuna namna hii, iko ndani ya lambo. Akarusha lambo ile vu, nusu litupige usoni. Alafu akajitupa chini, alilia masaa 5 bila kunyamaza. Anajuta, yale majuto yalikuwa ni makali, ni majuto, ni makali. Ndio maana wakati mwingine Sulemani akasema, naomba unisaidie, usinibariki sana nisije nikakuacha, wala usinifanye maskini sana nisije nikakukufuru. Niweke tu niwe na maisha ya katikati. Maana ukifanikiwa sana unaweza ukakufuru hata kufuru, ukafanya nini sana itakuwa ni hatari. Akalia, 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 tunamaliza maombi analia masaa 5, analia kama kachapwa na fimbo. Kuanzia siku ile maisha yake hayakufanikiwa tena. Hata kununua blouse sio rahisi, hata kununua sketi sio rahisi, ndala kuzinunua sio rahisi. Alirudi kwenye hali ambayo ndala zimetoboka, huku la ni hii, huku la ni hii, maisha yakawa vile. Ana watoto ni wasomi, wengine wako Australia, wengine wako Denmark, wengine sio wako Uingereza, wako wapi. Watoto wale Mungu amewafunga kabisa, hawataki kusikia kitu kinaitwa mama yao. Wanasema yule chizi achanaga naye. Siku nyingine wanapigana nao. Sasa achana naye. Hawana mpango, ni matajiri, wana uwezo. Mungu akiamua kuja kufunga mlango, anafunga asilimia zote mbele yako. Utajuta kwa 50 tu ya zaka ambayo kutoa, kwa 500 tu ya zaka ambayo kutoa, kwa 1000 tu, kwa 10,000 tu ya zaka ambayo imekufanya ushindwe kutoa. Akifunga hakuna awezaye kufungua. Ndio maana utakuta unazunguka kanisa hili wakufungulie, unazunguka kanisa hili wakufungulie, unaenda kanisa hili wakufunguliwi. Ufunguliwi. Kuna mambo hayatoki mpaka kwa kutoa zaka. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Naona hizo habari hamzitaki, niishie hapa. Haya, tuendelee katika zingine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wengine wanajifanya kama hawasikii, wengine wanajifanya kama wanasinzia, wengine wananilengulia na macho kidogo, sio nini hivi. Lakini ndio nishasema message sent. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Mpe Bwana makofi ya shangwe.
Tumesoma zile habari za Roho Mtakatifu. Huyu Dr. Luka alikuwa akimsimulia Theofilo mkubwa mmoja, anamsimulia juu ya Yesu alivyoanza kazi kufanya na kufundisha habari za Roho Mtakatifu na mambo mengine, na baadaye anasimulia agizo aliloliagiza Yesu akiwa pale kwenye chumba cha juu. Nilipofika Israeli, moja kati ya maeneo niliyatamani kuyaona ni chumba cha juu, pale ambapo watu walishukiwa wakajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Bwana Yesu alizungumza habari nyingi sana juu ya ahadi ya Roho Mtakatifu katika maisha ya watu. Roho Mtakatifu ni ahadi yetu, huhitaji kulipia, huhitaji sijui ufanye nini ndio ujazwe. Baada ya dakika chache sasa lazima ujae. Sema amen. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Lazima ujae. Kwa mujibu wa kitendo hiki cha kitabu cha Matendo ya Mitume, alipokuwa akielezea Daktari Luka kwa mtumishi wa Bwana au kiongozi, wakati ule alikuwa anaitwa Theofilo, kiongozi mmoja mkubwa.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.